Na mimi nimeona hizo taarifa mtandaoni kwamba kuna malalamiko nasikia ya kutoka CCM na mengine yanatoka NRA kwamba nimekiuka kanuni za maadili ya uchaguzi, na kwa hiyo natakiwa nifike kwenye kikao. Nilikuwa natakiwa nifike kwenye kikao nilivyosoma soma, nilitakiwa nifike jana, nafikiri ilikuwa jana na baadaye nikaona taarifa nyingine zinazosema kwamba natakiwa nifike kwenye hicho kikao tarehe 2 Oktoba, kesho kutwa. Sasa moja, kwa mujibu wa maadili ya uchaguzi, kwa mujibu wa maadili ya uchaguzi, na nakala ninayo hapa ya maadili ya uchaguzi, kama ni kweli kwamba kuna malalamiko yoyote dhidi yangu, then kuhusiana jambo lolote la kampeni hizi, basi malalamiko hayo ya maandishi yanatakiwa yaletwe kwangu. Mimi ndiye mlalamikiwa. Kwa hiyo mimi ndiye nayetakiwa niletewe taarifa yoyote ya malalamiko hayo. Mimi ni mgombea, mimi ndiye nayedaiwa kukiuka maadili, mimi ndiye niliye saini maadili. Kwa hiyo kwa mujibu wa maadili haya ni mimi peke yake nayetakiwa kuletewa hayo malalamiko, na ni mimi peke yake ndiye nayetakiwa kuyajibu kama yapo. Sasa hadi hapa niliposimama, tangu mmeanza kusikia hizi kelele za kuitwa kwenye kamati ya maadili, sijaona mtu yeyote, afisa yeyote wa tume akinifuata na kuniletea taarifa yoyote ya maandishi, kwa sababu malalamiko yanatakiwa yaletwe kwa maandishi, sio kwa Twitter, sio kwa Facebook, sio kwa mtandao, kwa maandishi, na yaletwe kwangu. Sijaona afisa yeyote wa tume aniletee malalamiko yoyote kuhusu jambo lolote. Ili nijibu hizo tuhuma, nimesema lazima nizipate, sio? Sasa ili niende kwenye kikao chochote cha tume, ninatakiwa niletewe mimi, sio mtu mwingine yeyote. Anayeletewa ni mlalamikiwa. Sasa mlalamikiwa mimi natakiwa niletewe huo wito wa tume, sio mwingine, sio makao makuu ya chama, sio mwenyekiti wa chama taifa, sio katibu mkuu, sio mtu mwingine yeyote isipokuwa mimi. Na hadi hapa niliposimama sijaletewa wito wowote wa kwenda popote nje ya ratiba yangu. Narudia tena, kama kweli mimi ni mlalamikiwa, kanuni za maadili zinasema mlalamikiwa huyo aandikiwe malalamiko na akabidhiwe. Na pili, yeye ndiye anayetakiwa kuitwa. Sasa sijaona malalamiko yoyote, sijaona wito wowote. Kwa hiyo as far as I am concerned, hakuna malalamiko yoyote. Tunasonga mbele. Tume ina wajibu wa kufuata sheria na yenyewe haiko juu ya sheria. Hizi kanuni zimetengenezwa na tume yenyewe, imetulazimisha sisi kuzisaini. Narudia, imetulazimisha sisi kuzisaini. Kama unataka kugombea, saini. Usiposaini hugombei. Imetulazimisha kanuni zake. Sasa ili tuzifuate, na yenyewe kuna mambo inatakiwa yafuate huku, ili tuzifuate, Inabidi na yenyewe izifuate.